Fanana mimi yule Jeni nimuona, ni Jeni kabisa.
Umekosea sana maana mimi nitakuwa siongea na watu kwenye hichi kijiji, mimi na watu wengi. Na maana nitakuwa siongea na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Za vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Maana jana nilipokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa.
Upo, lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Kaka, humu za maji yuko wapi?
Mbona chungulia kama mwizi?
Ni matatizo hayo. Wanawake umeshapenda.
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Uzee.
Hapana, umri. Sio bado.
Lakini Mungu ni wa ajabu na Mungu ni mwema, kwa sababu ulifika pale kwenye mto ukasaidia mtoto wangu.
Imenipasa nifanye hivyo mama yangu, sijali.
Mungu akubariki sana babangu.
Kiukweli katika dunia hii kuna watu ambao ni viziwi kabisa yani. Hivi kijana unanitakia nini lakini? Sitaji shikamo yako mimi. Sihitaji shikamo yako. Nani babako hapa?
Baba, nilikuwa nakuja kumjulia hali baba.
Umekuja kumjulia ni ndugu yako? Baba. Nakuja unanitakia nini wewe? Sinakuuliza lakini.
Lakini baba Maria, unajua kama huyu ndo ambaye niokolea.
Shut up! Hivi kijana unanitakia nini? Unanitakia nini? Eh? Unanitakia nini? Hivi nyewe naona hapa nyumbani kwangu nataka kunitania. Baba. Unataka kunitania sawa? Hey Jane, unataka kunitania eh? Wewe unataka kunitania? Hivi unanitakia nini? Nakuuliza unanitakia nini? Hapa ni kwangu na si kwako, sawa? Yule kijana sihitaji kumwona tena hapa.
Lakini mangu jua kwamba ndo ambaye aliokoa mtoto wetu.
Hebu kaa kimya. Unanisikiza nakwambia? Hebu saidia mtoto wako kitu gani? Nakwambia yule kijana aweze kumuoa binti yangu. Naomba nisikize. Baba, wewe Jane. Jane, Jane. Jane, Nishakwambia nini? Nishakwambia nini? Sikia. Jinga wewe. Baba.
Jeni. Jeni.
Sasa fanya kitu kimoja, wewe nenda tuonane kesho. Usisahau kule kile kinachokuwa, si ndio? Wahi kuja usichelewe. Haya.
Mama. Mbona umechelewa?
Tulikuwa tumepewa adhabu.
Adhabu gani tena?
Na tulipigishwa magoti na sasa mtu gani?
Wewe mtundu.
Mwalimu mwenyewe anazingua.
Kafanyeje?
Sasa eti yeye kachomekea suruali kwa huku shati imeingia tu kunyuma ndio shati imebaki. Kwa sisi tusicheke.
Kwa hiyo huko nyuma alikuwa ameachia. Ndio kwa mnacheka.
Tukacheka ndio
Sasa adhabu gani? Kamba.
tumepigishwa magoti na fimbo 5, alafu tukaambiwa tukimaliza mtihani tukasafishe
Ofisini. Kwa hiyo hizo fimbo mlipigwa huku kwenye makalio?
Sio kweli mkononi.
Ah. Aha, kwa nguvu gani ulizo nazo wewe?
Matakoni.
Umesikia Jack? Yaani mimi najua kuendesha ndege. Maana nimejifunza ndege toka tumboni mwa baba.
Tupa tuone, tupa tuone. Maonyesha kupiga magoli.
Ah, kaka. Nishaona Wolf boy. Namuona kaka kule. Tayari nishakuona live kabisa bila chenga.
Mambo.
Sisi tunatoka shuleni, nyinyi mnaekelea vichakani tu.
Salama.
Salama.
Kaka.
Ndugu yangu mbona unazingua na wewe? Kuna nini?
Kaka, muda huu ndo Nani nyinyi mnatoka shuleni hamjafika nyumbani?
Tatizo iko wapi mdogo wangu?
Wewe ndio wa kuandaa chakula sasa.
Kwa mimi ndio mpishi.
Unanifanyia hivi unanikonyeza asione.
Mdogo wangu nishamzoea kweli.
Wewe ndio wa kuandaa chakula wewe ndio wa kuandaa chakula.
Mbona unazingua lakini?
Nataka nikwambie ukweli, wewe ndio wa kuandaa chakula. Kaka.
Nini?
Ndani. Trois fois. Ndani.
Tuondoke.
Trois fois. Tupa ndani. Ndani.
Tuondoke John.
Ndani. Ndani.
Mtoto wa chaki John.
Kaka, trois fois. Tupa ndani.
John tuondoke.
Kaka, tupa tupa tupa.
Alafu mdogo wako mtundu.
Mdogo wangu nishamzoea mtundu sana, alafu mkosefu wa adabu kweli.
Ndani.
Nishamzoea.
Kaka, Ah.
John tuondoke.
Kumbe ndio mpishi nyumbani kwenu.
Haiwezi katokea.
Kwa hiyo unakanusha kabisa mdogo wako hapa kahakikisha kwamba wewe ndio mpishi
Ndio amekuongopea, basi tuachane na hayo Jeni. Naona masaa yameyoyoma, twende nyumbani nitakusindikiza.
nyumbani kwetu. Wewe muogopi baba? He. Umesahau sakata la baba jana tu ndo katutoa mbelenge. Leo tena mimi na wewe tena nyumbani.
Mimi nishamzoea bwana, twende tu. Si mzazi lakini
Kwa sasa hivi umuogopi tena?
huyu ni mzazi, twende.
Haya twende, kitakachokukuta usiseme sijakwambia.
Nini? Muelewa alivyofanya, si kama alimaanisha nini? Eti drapa ndani. Mimi sijamuelewa.
Wewe mwenyewe unajua kila mdogo wako, hata mimi kama wewe hujamuelewa mimi ndo.
Unasikia raha eti?
Mimi sijaje raha mimi.
Mimi nahisi ya kuchoka, ya unataka nikubebe tu bwana.
Jani! Jani! Hivyo ndo mnatoka shuleni?
Shikamoo.
Na kuuliza ndo shuleni huko mnakotoka?
Baba, shikamoo.
Sina wauliza ninyi. Hivyo kijana nishakuonya mara ngapi? Hivyo kijana unanitakia nini wewe?
Shikamoo baba.
Wewe kijana unanitakia nini? Hutaki kunisikiza nakwambia.
Tunatoka shule baba.
Hivyo hujakumbuka eh? Nilichokufanyia hujakumbuka nakwambia. Na kuuliza unanitakia nini na binti yangu?
Hamna baba, tunatoka shule baba.
Uko ndo shule mnakuja nimebana mgongoni eh?
Alidai amechoka ndo nikamsaidia.
Miguu.
Funga kinywa mdomo. Hivyo kijana unataka kunisikiza? Unisikize kabisa kijana. Hebu hivi ni kwa nini mtaki kunisikiza? Jani, jana kwambia Jani, jana kwambia Jani. Jani utaniona. Leo utaniona leo. Vipi nakwambia? Unataka kunipandisha kwenye kijiji. Mpumbavu sana. Mtoto mjinga wewe. Utaniona mpumbavu wewe. Mpumbavu sana mjinga.
Sasa mama, mimi simuelewi baba kabisa.
Na nini?
Yaani unajua hapa siishi kwa amani. Yaani baba ukali umezidi mama, yaani ukali umezidi. Hata nikute mimi nipo na marafiki zangu wanaanza kunipokea. Hata nifanye hivi nimeanza kupokewa. Hadi mpaka sasa hapa kwenye mtaa sina rafiki. Yaani mimi mwenyewe natamani nikaishi zangu hata kwa shangazi.
Lakini Jeni mwanangu, eh? Hivi Tunajua hali ya baba yenu lakini.
Ni sawa.
Eh? Si unaitambua vizuri sana. Baba yako sio mgeni kwako, kwenye uso wako wewe. Na tatizo la baba yako kwa sababu ya kufukafuka sana, na ndio maana dada yako alitoka hapa akaondoka akaenda kwa shangazi yako. Ukisema hivyo, eh? Na unajua ule vile, yani ndio baba yako tu. Unaona? Wewe hautabadilisha eti ungekuwa eti kuna duka au kuna soko ya wazazi, sawa? Ungeenda kule sokoni uje unanunua baba yako kule sokoni. Lakini wewe utabadilisha, ule ndio baba yako tu. Utafikiri kama labda mimi nikiweke kama vile nyewe watoto bado mnazaliwa. Lakini nitakuwa navumilia na nimeshavumilia. Kwa ukali wake wote mimi nimeshavumilia. Kwa na nyie nani ningeomba na wewe na uvumilie ukali wa baba yako. Unaona? Ndio kitu ambacho nataka kuambia mwanangu.
Yaani mama wewe unaongea tu, hujui jinsi gani mimi kwa baba ninaibishwa huko mtaani. Yaani mama unaongea kirahisi rahisi tu. Yaani ungejua naopitia huko mtaani mama usingeniambia hivyo.
Ukali wa Betina na ukali wa baba yako. Si unaona kama vyote vimelingana? Eh? Na ndio maana sasa hivi kwa sababu walishindana na baba yako, dada yako akachukua njia akaenda kwa shangazi yako. Na wewe usifanye hivyo. Usiwe kama yule. Unaona? Wewe mfuate tu kile ambacho anapokitaka yeye, wewe fuatana na kile kile ambacho amekipenda mwenyewe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini sasa hivi yani hataki hata mimi niwe na mahusiano na yule kijana chana. Na maana baba amefika hatua sasa baba mimi kuchagulia mwanaume. Mimi mama sasa hivi mimi ni mtu mzima ninajielewa. Mimi sio mtoto tena.
Hivi mwanangu, sikiliza nikwambie. Basi mimi nitajitahidi, nitaangalia jinsi gani ambayo nitakayoongea na baba. Lakini baba yako ni mkali, mwanangu. Baba yako ni mkali jama. Yaani akishangangania kimwita kitu hivi, yaani hata kama umwambie kitu gani, yaani hakuelewi kabisa.
Usingezaliwa tena ili baba mkali.
Sasa ni ajabu kweli. Sasa ukisema hivyo, utafika wapi mwanangu? Yule ni baba tu.
Sasa baba, japo kwa tuko wima lakini imenipasa tu niongee.
Haraka haraka kwa sababu na mimi nilikuwa naharakia nipeleke maji kwa Matine, kwa Maachi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Mimi kuna tatizo ambalo linanisumbua sana mzee wangu.
Jambo gani?
Je, ni baba, je, ni mimi nampenda sana sana. Jamaa. Kila nikimuona moyo wangu unajawa na furaha.
Eh? Jambo zuri kama hilo. Kwa nini tusiende nyumbani tukakaa? Eh? Ndio tuongee mwanangu. Barabarani hapo.
Baba, hebu nishaurie.
Lakini ukifikiria Jeni, unafikiria na shule, si ndio?
Sawa baba, shule na mapenzi ni vitu ambavyo vipo tofauti. Ikiwa shule nawaza tu vya shule. Nikiwa na Jeni basi namuwaza tu Jeni.
Ukiwa shule unawaza shule. Una kalamu kalamu. Sasa. Eh?
Hebu nishaurie baba, mimi nifanyeje? Maana Jeni mimi nampenda sana. Nampenda kabisa, nimemweka ndani ya moyo wangu kabisa.
Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Ubani hapo hapo. Ubani hapo hapo. Lakini shule sasa, shule shule shule. Usiache.
Sawa.
Endapo nampenda mwanangu Jeni, sawa?
Ndiyo.
Lakini ukumbuke kwamba babake mkali. Hiyo ni moja, sawa eh?
Ndiyo.
Isitoshe kule wanaka uwezo. Umeona eh?
Hiyo inafahamika hiyo.
Umeona na sisi uwezo wetu ni maji tu.
Inafahamika kweli.
Umeona maisha yetu ni ya chini, si ndio?
Ndiyo.
Sasa ukumbuke sasa, uangalie ubalance hivi vitu viwili, si ndio? Sawa eh? Lakini mwanangu, usijali, kaza buti mwanangu.
Sasa baba, ndiyo.
Nataka uwe rais wa nchi.
Niwe rais.
Some mwanangu. Mdogo wako naye au nani?
Waziri wa sanaa.
Waziri wa sanaa. Yule nani yule John.
John yeye.
Waziri wa sanaa.
Baba unamsahau mwanae?
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Uzee.
Hapana, umri.
Umri.
Sio bado kidogo.
Umri umeenda.
Sasa
Ndiyo.
la msingi naona usijali babake, lakini shikilia kule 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 kule. Muone na wahendi sam. Tunapotembea akikuya. Sasa lakini uwe makini kwa ukali wa babake.
Lakini naam.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa. Mzima.
Mzima. Sasa bina mbona changamki changamki, shida nini?
Ya, nipo fresh.
Shangazi kwa?
Shangazi yako mamangu mimi au?
Sasa mamake nani tena shangazi yangu? Si mamako.
Afu acha masiara bibi.
Sasa masiara gani?
Afu inakuwaje unaniulizaje mambo ya shangazi yako hapa?
Na wakati muda huu nimetoka naye hapa moja kwa moja hadi kwa Makipili.
Mimi si ndo nimefika hapa saa hizi.
Afu tatizo, subiri nikwambie kitu kimoja. Punguza utani. Ukizidisha utani sana utaleta mambo mengine sana. Afu siku hizi tu ndo tumekorofishana na wewe. Lakini tena utani unazidi kuweka juu sana. Ni kitu ambacho nimesikia.
Sasa utanijua.
Sijawaelewa bado. Afu sipo vizuri kivipi?
Unauma.
Kuna vitu vinanichanganya sana. Na isitoshe ni kama sijapata majibu. Kwa wewe si ndo sijui tuna, sijui tuni, sijui
Tina, sinaharibia jina.
Tina, wewe si ndo unaishi kwa mjomba? Basi nipo ndani. Ukimaliza maongezi utanistua nikupeleke. Muongee kidogo sawa, au ukimaliza utanistua nipo ndani nitakupeleka. Hakuna kuamini sana hivi.
Karibu mdogo wangu. Asante dada. Habari za huko nyumbani? Habari za huko nzuri. Mama mzima kabisa. Nilikuwa nimekumisi sana mdogo wangu, yani ndio umeamua kabisa uje unione. Mimi nimekukumbuka, naona wewe uje hata kuja kutuona. Nashukuru kuja, ni babako alijambo lakini. Unajua na kufikiriaga sana mdogo wangu. Yaani unavyoishi na baba ule ukali wake. Yaani ule ukali hawezi kuisha yule. Sasa kwa mama anikumbuki kabisa. Mama nakukumbuka sana. Sasa ndio aje sana nione. Wakarizika kukaa na wewe tu Tina. Amesema nataka kuja kukuona lakini si unajua ukali wa baba. Hivi umeaga kweli? Ndio nimemuaga dada. Lakini kaniruhusu kushinga upande. Nilijua tu akila babako, nilijua hawezi kukuruhusu uje uniangalie hivyo rahisi rahisi. Sasa dada, mimi nimekuja hapa kuna kitu naomba unishauri. Na mimi ndo dada yako nitakusaidia. Mimi kuna kijana nayependana naye pale. Lakini baba hataki kabisa niwe na mahusiano na ule kijana. Yaani kama wewe mwanaume unampenda, ile baba yako lisikie kama haulisikii. Maana wewe sasa hivi ni mtu mzima atakupangia hadi mwanaume akukuoa. Ninakuelekea utaletewa choma mkaa waje kuoe. Akili za baba yako unazijua. Basi twende ndani maana nilikuwa nishaandaa chakula tukale.
Niambie.
Sawa. Mwanangu Chadi.
Na baba.
Sawa, najua mapenzi yana mambo mengi sana. Ila nakomba ukumbuke kituko kilichonitokea mimi na mama yako Sa mwanangu. Kama hicho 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 hicho.
Nimekuelewa baba.
Lakini kwa maana penzi waga alichagui, halina mipaka, basi ikawa hivyo tukaoana. Sasa na wewe yamekutokea. Kwa maana hiyo nakuomba mwanangu uwe makini sana, sawa eh?
Ndio.
Ila kwa jambo lingine ambalo nitaka nikaweza nikamshauri pia mwelekazi wangu ni kwamba utambue kwamba sisi ni wauza maji, si ndio?
Ndio baba.
Ehe. Na unajua nyumba yetu wenyewe ndio hivyo tena ilivyo, si ndio?
Ndio.
Ndio baba, najua.
Ehe, kwa hiyo inabidi unavumilia mama maisha yote unavumilia, si ni wauza maji. Na wewe mpenzi wako mwenyewe na wewe pia ni muuza maji. Isiwe kesho tena unaweza kumtusi mimi sijui nani nilikuwa kwenye nyumba hivi. Hapana, sio mwanangu.
Ndio baba, nashukuru kwa hiyo.
Oye, oye, kwa maana naamini kwamba pesa waga hazioi, si ndio?
Ndio.
Penzi yani ndilo jambo la msingi, penzi, si ndio? Kwa hiyo mshikamane kwa kupendana, hata Mungu atawabariki. Sawa mwanangu?
Sawa, tunashukuru kwa baraka zako baba.
Asante baba.
Okay. Kwa hiyo mwanangu, ufike hapa asubuhi, mchana, jioni, hapa ni nyumbani, hapa ni kwako, hapa ni kwenu. Sawa mwanangu?
Nashukuru baba.
Haya sawa, lakini sijajua kajina kako. Sijajua jina mwanangu.
Mimi naitwa Jeni baba.
Kajina kazuri. Jeni, eh?
Ndio baba.
Basi karibu na asubuhi na mchana na usiku.
Shukuru.
Sawa mwanangu?
Ndio baba, tunashukuru.
Asante, asante. Ah, basi niko ndani.
Haya.
Haya baba.
Da. Usijali sana. Si unajua wazazi ndio hivyo. Wanakuwa wakali, muda mwingine wanapoa. Kwa hiyo usijali.
Yaani sikuamini nilizani baba yako ni mkali kama baba yangu.
Usiseme hivyo. Unajua Mungu kashapangilia mwanadamu na maisha yake, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi.
Sasa Chadi, ngoja mimi niondoke, si unajua nimetoroka tu.
Ndio.
Baba akinikuta sipo.
Basi fanya chapo basi.
Basi
Usiende kuona zako.
gani Chadi na mambo yako?
Nenda moja kwa moja hadi nyumbani. Oho.
Yaani mlima huyu.
Chadi.
Naona tumemaliza hapa mwanangu.
Jeni. Baba. Subiri.
Shikamoo baba.
Ah, marhaba marhaba.
Jeni, mambo?
Za huko?
Poa, mzima mzima baba.
Salama kabisa. Za nyumbani.
Hawajambo.
Asante, na sisi tunatoka kuwajibika mtoni huko. Maji unajua tena maisha.
Ndio baba.
Haya haya. Mwanangu Chadi.
Naam.
Sasa naona nawaacha.
Basi nitakukuta nyumbani baba.
Sababu kazi kubwa ilikuwa ni mlima tu.
Ndio.
Asante. Lakini uwe makini, babake na Jeni mkali eh.
Usijali baba.
Lakini na mimi na maji.
Asante.
Kweli mimi sijategemea kabisa. Sijategemea kama utakuja leo.
Shida umezoea kila nikitaka kuja njoo taarifa lengo na ngoja ninyate tu kimya kimya.
Je, ungenikuta siku?
Singine kuangalia pale kwa shangazi yako.
Wapi kwa shangazi? Nisingekuwa kwa shangazi tu.
Nasema ungekuwepo pale na hapa maana sio mzururaji sana.
Ya, unajua hapa tumefika ukweni na inatakiwa mtulivu. Unajua kabisa sehemu kama hiyo hujawahi kupafika.
Ndio, nimeona mazingira mazuri.
Ya, kwa hiyo unatakiwa utulie. Sitaki uje ukaniaibisha humu ndani. Maana miaka mingi ndio maana nimekuleta hapa. Sio nikakuaibisha mheshimiwa. Wewe nifanye heshima zako kwa nini nikuaibisha? Sikuaibisha. Oh, Bettina.
Bye.
Habari ya siku hapa nyumbani.
Nzuri, karibu.